Mipango ya kuwasaidia wasiojiweza kwenye jamii ili kupunguza mzigo wa gharama ya juu ya maisha. Akiongea katika kituo cha mafunzo cha ukulima cha Kisii, mkewe gavana wa Kisii Mary Arati amezindua wakfu wa Simba Arati unaonuia kuwaelimisha watoto wanaotoka familia zisizojiweza. Bi Arati amesema wakfu huo utaanzisha vituo ambapo wahisani wanaweza toa mchango wao.
I'm committed to work with you through your office. With our governor, we are running Simba Arati Foundation. We launched the anti-Jigger campaign last month. We are working on all the Jigger cases within the county. From there, we will go to education support for all vulnerable children. I hope we are going to do a good work for our county.
Tunasaidia wale ambao hawajiwezi. Ukipita Kisii County, watu wengi wamekuliwa na jiggers, na sana sana jiggers, mimi nitawaambia kwa ukweli, ni uchafu. Na umaskini mingi kwa huku ni ile tumejitengenezea, kwa sababu mtu atakataa kwenda shambani, lakini upate mtu ako na nguvu ya kupata watoto. So hii include kwa hii program bado tutakuwa tunaambia watu wetu hivi, pata hata wale watoto wenye utaweza kulinda, wenye utaweza kufundisha. Kwa nyumba uko na zile vitu ambazo utumii, nguo, hata wengine wanabadilisha simu, unapata tu kuna several kinds of phones in the house you are not using. Unajua kuna watu hununua used phones, tunaweza zichukua tuuze, tununulie watu chakula, tuuze, tutibu watu ambao wako na jiggers.
Na tunataka kazi kama hii iende.
Na kufikia sasa hapo tunachukua mapumziko.